Ndani kumeloa, hatuna pa kulala leo, magodoro tumehamisha hamisha, lakini ndio hivyo, watoto njaa kali hapa leo. Hali zetu ndio hizi. Kwa hiyo tunaomba kama kuna msaada wa kutuweza hata kutuwezekea tu hapo juu tupate kurudi katika vijumba vyetu, watufanyie hivyo. Na manguzo ya umeme yameangukia juu ya nyumba huko.
Maafa yaliyonikuta, nimebomokewa na paa la nyumba, ukuta umeachia, sina pa kupika, sina hata pa kulala, pa kuweka ubavu kule, hakuna maji ndani tele, na ukuta umeshaachia, bado kumalizika tu. Natoa neno kwa serikali, naombeni msaada.
Upepo umepiga mkubwa sana, bati limezuka la nyumba limedondokea upande wa pili, ndio hapa hii nyumba moja tu. Kwa hiyo ndani pa kulala hatuna, magodoro yote yameloa ndani, tepe tepe mwandishi. Leo pa kulala na watoto hapa hatuna. Hatuna kula pa kupikia, tuna popote, yani tepe tepe ndani, maji hapa na tuona ndio tumeloa. Wanatuona leo watusaidie, pa kulala hatuna, magodoro yameloa yote, tuko tepe tepe. Tuna watoto hapa, malaika Mungu hapa kuwapeleka hatuna, na wanafunzi wa shule hao. Nguo zimeloa ndani, magodoro yameloa, pa kwenda tu.
Changamoto ni kubwa sana. Tulikuwa tunapokea taarifa asubuhi za kata mbalimbali. Kiegeani tumepokea taarifa ya kata ya Kanga, tumepokea taarifa ya kata ya Kirongwe na sehemu zingine zote ambazo nyinyi mnazijua hadi Jibondo huko. Tumepokea taarifa kwamba kuna minazi mingi imedondoka, mikorosho, lakini nyumba za watu nyingi zimeporomoka. Lakini vile vile pia tumepokea taarifa ya taasisi kama madarasa, shule nyingi za msingi madarasa yamezuliwa, lakini pia zahanati zetu, sehemu zingine zahanati nazo zimezuliwa na mapaa, vyoo vya shule vimezuliwa. Tumepata taarifa VETA nayo kuna sehemu zimezuliwa, lakini pia vile vile wakuu wangu wa magereza, tunajua tuna magereza mawili, magereza yote mawili, lile gereza la huku Kilombero kuna nyumba za askari magereza 4 zimezuka pamoja na ile sehemu ya selo ya wafungwa, lakini vile vile na pale mjini nyumba za magereza nazo zimezuliwa. Kwa hiyo hii changamoto ni ya kwetu sote.
Kwa kweli kwenye kata yangu tumepata athari kubwa sana za kubomokewa na nyumba, kubomokewa na miti ya minazi, miembe, hali kadhalika miundombinu ya barabara, hata kwenye madarasa pia yamezuka. Baadhi ya nyumba nyingi upepo umechukua kuezua mapaa. Lakini tunashukuru sana wananchi kwa kushirikiana kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu. Tumejaribu kuwapa pole wananchi wetu, lakini pia tunakwenda vizuri sana. Na kama unavyoona sasa hivi wananchi ndio hapo hapa wanajitolea kwa ajili ya miundombinu ya barabara kuweka mambo sawa ili huduma ya barabara ipatikane.